Ndugu mtazamaji na msikilizaji mwaminifu wa vipindi hivi Mwongozo wa Kujifunza Biblia, lesoni ya shule Sabato vinavyoendelea kupeperushwa hapa kwenye Toward Jesus TV, tunakusalimu katika jina la Yesu Kristo. Mara tena tukiukaribisha kwenye somo la robo ya kwanza mwaka 2025 inazungumzia upendo na haki ya Mungu. Upendo na haki ya Mungu. Mungu tunayetangaza habari zake ni mwenye upendo na haki. Ndio maana kwenye somo la Jumapili tulijifunza kuhusu zaidi ya matarajio ya kuridhisha, na upendo wake ule ambao anao huyo Mungu ni upendo usiolipizwa kulingana na somo la jana. Sasa leo tunayo somo nzuri ambayo inatuonyesha upendo unaotolewa bila masharti, upendo unaotolewa bila masharti. Na leo tutaenda kwenye Ufunuo 4:11. Ukilinganisha Ufunuo 4:11 na Zaburi 33:6 utagundua ama tunajibia kwa swali hizi zinasema, aya hizi zinatuambia nini kuhusu uhuru wa Mungu kuhusiana na uumbaji? Na tukienda pia kwenye Yohana 17:14 inatuambia nini kuhusu upendo wa Mungu kabla ya ulimwengu kuwako? Basi kiongozwa na Roho Mtakatifu, rudi hapa tubarikiwe pamoja tukijifunza upendo wa Mungu bila masharti. Upendo wa Mungu unatolewa bila masharti. Mungu wetu anatupenda na Mungu wetu ni mwenye huruma, ndio maana tunapaswa kumshukuru daima. Sio tu kwamba Mungu aliendelea kuwapa Israeli upendo wake bila masharti licha ya uasi wao mara kwa mara, lakini huyo Mungu pia anaendelea kutupa upendo huo bila masharti hata mpaka leo. Hata wakati tungali wenye dhambi anaendelea kutupenda. Fikiria mwaka ambao ukaribia kumalizika. Pengine mimi na wewe tulifanya dhambi, tukazini, tukaiba, tukanywa pombe, tukasema uongo, tukamchukiza Mungu katika aina yoyote ile, hatukumrudishia kwa uaminifu zaka na sadaka. Kwa maneno mengine tukazama katika dhambi, lakini Mungu angaliki bado anatupenda. Hatustahili upendo wa Mungu na hatungeweza hata kufanyia kazi. Kinyume chake, Mungu hatuhitaji. Mungu wa Biblia hahitaji chochote kulingana na Matendo ya Mitume 17:25. Anasema chochote ni chake. Kwa hivyo upendo wa Mungu kwako na kwangu na kwa watu wengine wote ni kwa hiari yake mwenyewe, hakulazimishwa, na akikataa kutupenda hakuna atakachokipoteza. Kwa hivyo hata anyway, hakuna kitu tunachomuingizia yule Mungu ili atupende. Upendo wake ni upendo ambao hauna masharti. Hatuambii ukifanya hivi ndivyo nitakupenda. Anatupenda bila hata kutarajia jibu yoyote kwetu. Unapolinganisha hiyo Zaburi ambayo tumesema, utaona kwamba Ufunuo na Zaburi nasema kwamba vitu vyote ni vya Mungu. Anasema najua kila ndege mlimani na wadudu mashambani ni wangu. Kama ningekuwa na njaa nisingekuambia, kwa maana ulimwengu ni wangu na vyote vilivyomo. Kuna watu wengine wanadhani kwamba akikataa kumwabudu Mungu, Mungu atakuwa amepoteza kitu fulani. Mungu hakuhitaji kuumba ulimwengu huu ili kupendwa ama kuheshimiwa ama kuabudiwa. Mungu hahitaji chochote kutoka kwetu. Kwa kweli watu wengi wanadhani ya kwamba wanapomwabudu Mungu anakuwa anamuingizia Mungu kitu fulani. Mungu anatupenda na kama alituumba, alituumba kwa upendo wake na hakuna kitu tunachomuongezea. Upendo wa kimungu ukiwepo milele, ulikuwepo milele hata kabla ya kuumbwa kwa ulimwengu. Kama Yesu alivyosisitiza wakati alisema kwamba Baba alimpenda hata kabla kuwekwa misingi ya ulimwengu. Kwa hivyo upendo wa Mungu hauanzii mahali tu alipoumba. Upendo wake ni wa milele na milele. Aliendelea kutupenda na bado anaendelea kutupenda huyo Mungu. Kwa hivyo uumbaji wa ulimwengu haukuwa muhimu kwa uwepo wa upendo wa Mungu. Badala yake uumbaji ulikuwa ni shughuli ya hiari ya kiungu ya kimungu ambayo ilitokana na uhuru wa upendo wake wa milele aliotoa. Mungu ni upendo, na anapotupenda anatupenda bila kutarajia jibu, bila masharti, na anapenda wale wanaoitikia upendo wake na wale wanaokataa, wote anawapenda. Anapenda sana kwamba afanye kila linalowezekana ili uumbaji wake ama watoto wake waweze kuishi naye maisha ya furaha, ya raha ya mpaka milele na milele. Lakini mimi naposoma hapa mwisho mwisho, mwalimu anasema ukweli kwamba Mungu anaendelea Kuupatia ulimwengu huu upendo licha ya kuanguka na uovu wake, unatuambia nini kuhusu upendo na tabia yake? Ni kwa namna gani ukweli huu unapaswa kutufanya tumpende yeye pia? Unakubali ama unakubaliaje ama unaitikiaje upendo huu wa Mungu? Zamani ni jambo la busara kumpenda pia Mungu kwa sababu ametupenda bila masharti, nasi tumpende bila masharti na tuwapende wengine bila masharti. Ikiwa ni kusudi lako, tuombe. Asante Yesu Kristo kwa sababu umetupenda bila masharti hata kabla kuumba kwetu na ukatuumbia ulimwengu. Ubarikiwe, tupatie neema ya kukubali upendo huu wa kuitikia na kuwapenda wengine katika jina la Yesu Kristo, amina. Na usikose kusubscribe, kulike na kushare. Na ukiwa na swali ama kinachokubariki, wasiliana nasi kwenye comment. Karibuni.